Kumpenda Yesu. Ndio maana Petro na amani tangu saa zile alijijua kwamba kumbe bado nilikuwa sijakuwa katika kumpenda Yesu, nilikuwa sijatambua maana ya upendo. Nazungumza na kanisa. Upendo unapimwa, upendo una mizani. Chochote ambacho ni cha kiroho kinapimwa ili uweze kujua kwamba nimefikia level gani katika kupenda au nimefikia level gani katika kumpenda Mungu. Kuna vitu lazima vije kwenye maisha yako, alafu Mungu akuangalie umefikia wapi katika kumpenda. Unahitaji kuongeza juhudi au unahitaji kutulia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima upimwe, kwa sababu usipopimwa hauwezi kujijua na hauwezi kuongeza juhudi ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu katika kuzungumza ni maneno rahisi na ni ya kawaida, lakini Mungu huwa haangalii maneno yetu. Mungu huwa anaangalia matokeo, matendo. Ndicho kinachotupa picha kwamba tumefikia wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maneno anaendelea kuyazungumza Kristo. Anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Nazungumzia upendo wa Mungu, upendo wa agape. Kwa maana wale wote waliompokea, waliokubali kuwa kwake, inawapasa waupate huu upendo na wakue katika huu upendo, watembee katika huu upendo. Vyote ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu vimefungwa katika eneo la upendo. Ukizungumza maombi, huwezi kuomba kama huna upendo. Naongea na kanisa. Huwezi kuwaombea watu, siwezi kukuombea kama sina upendo. Siwezi kukuombea, huwezi kuwaombea watu kama hauna huruma. Vyote hivi vimefungwa katika upendo. Naongea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuachilia karama na vipawa vikubwa ndani yangu kama sina upendo, kama sijakuwa katika eneo la upendo, kwa sababu hivi vitu ni vya yeye mwenye upendo, na kama ni vya yeye mwenye upendo, anatamani tuvitumie kwa upendo na tuwape watu kwa upendo. Mungu hawezi kuniongeza katika level za maombi kama sina upendo. Mungu hawezi kuniongeza katika level za kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yangu kama sina upendo. Ndio maana Mungu anatutaka tukue. Tafsiri tuliyokuwa nayo nje ibadilike baada ya kuingia ndani, kwa sababu huku ni vitu vingine tofauti. Yesu anasema hata Mafarisayo, watu wa mataifa, na wao wako kama hivyo. Ukifanya na wewe kama hivyo, kama wao, hauna tofauti na wao. Kumbe Mungu anataka aione tofauti yetu katika eneo la upendo. Upendo ni elimu. Mwambie jirani yako, upendo ni elimu. Ni elimu. Kuna watu wamezaliwa katika familia ambazo hazina hii elimu ya upendo, hazijui upendo. Lakini zinapokuja kwa huku kanisani au kuja kwa Mungu, kwa Kristo, Kristo anaanza kuachilia ile neema na kuwafundisha nguvu ya upendo na maana ya upendo. Anaanza kufundisha. Ndio maana tunakuja kama tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mtu akisema nampenda alafu azishiki amri zake, huyo ni mwongo, huyo si kitu, kwa maana amezungumza tu na si katika kutenda. Maana Mungu anatuangalia katika kutenda. Upendo ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu hata siku za mwisho au nyakati hizi za hatari, Biblia inasema kitu cha kwanza kitakachoshambuliwa ni upendo. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Manake watu kama walikuwa wanajitoa kwa Mungu watapoa, kwa sababu ya vile vipimo ambavyo wanaweza wakapitishwa katika kumpenda Mungu. Kuna vipimo ambavyo wanaweza wakapitisha. Kwa mfano, ameomba kitu kwa Mungu kwa muda mrefu hajakipata, anajikuta kama alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anajitoa vizuri kanisani, Mungu hajanipa, Mungu hajanipa, baadaye anapotea, harudi tena kanisani, haifanyi tena kazi ya Mungu. Kwa sababu ya vile vipimo, tusipoelewa kuongeza kiwango cha upendo ndani yetu, kiwango cha elimu ndani yetu kuhusu upendo, upendo wetu unaweza ukapoa, na si kwa sababu ya Mungu, ila shetani anatafuta upendo wengi upoe ili aweze kuingiza mambo yake mabaya. Naongea na kanisa, naongea na watu siku ya leo. Ni message ngumu, lakini utanisamehe na Bwana atatusaidia. Amen. Upendo wa wengi nyakati za mwisho, ukisikia vita zitakuwa nyingi, ukisikia taifa hili itaenda kupigana taifa hili, maanake upendo utakuwa unaondoka, huruma ndani ya watu itakuwa haipo. Kuchukua kisu nikakuchinja kitakuwa ni kitu cha kawaida. Kutengeneza mabomu nikavaa nikaenda nikajilipua kitakuwa ni kitu cha kawaida. Utu utakuwa umeondoka ndani ya mwanadamu. Nani atakayesababisha? Shetani. Na anatafuta nini? Wanadamu waupunguze upendo wa Mungu ndani yao. Upendo utakapopoa, huruma itaondoka, kwa sababu uzungumzi upendo pasipo huruma. Kuumizana kitakuwa ni kitu cha kawaida. Haleluya. Watu kuoana au kuchumbiana alafu akakwambia nimemtema, kitakuwa ni neno la kawaida. Hajali hisia za mtu, hajali huruma ndani ya mtu, hajali chochote. Ni rahisi sana akamchumbia mtu alafu akamwambia nimekuacha, akamzalisha mtu alafu akamwacha. Hajisikii huruma yoyote, hajisikii maumivu, yuko huru. Anaenda sehemu nyingine, anaoa na ndoa inafungwa na ana amani kabisa. Maanake upendo haupo, umepotea, huruma haipo ndani ya watu. Hizo ndizo nyakati za hatari na nyakati za mwisho, ambapo kitu cha kwanza kitakachoshambuliwa ndani ya watu ni upendo utapoa. Hivi tangu tumemsubiri Kristo, mbona hajarudi? Tumemsubiri, tumechoka, turudi kwenye mambo yetu. Biblia inasema Mungu alimuita Musa, akamuita mlimani aende kuzungumza nao. Biblia inasema Musa amekaa mlimani siku 40. Wakati wana wa Israeli wanamsubiri Musa, Biblia inasema wakajiambia, huyu Musa amepotea au amekufa au ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakajiambia huyu Musa kwani vipi? Yaani Bwana Musa hatarudi. Wakamwambia arudi, tutengenezee ndama. Haleluya. Tutengenezee ndama ili tuweze Lakini kwa sababu ya kupungua upendo ndani yao kuhusu Mungu, walimwambia Haruni, tengeneza ndama tumwabudu. Maanake upendo wa hao watu umepoa. Shetani amepanda la kwake kwa sababu upendo wa Mungu wa kwao umeondoka. Musa yuko mlimani, anarudi anawakuta watu wapo wanashangilia ndama, wanamchezea ndama, wanamsifu ndama. Haleluya! Musa anasikitika, nini maana hichi kitu? Mbona Mungu amefanya mambo makubwa juu ya hao watu? Imekuwaje? Wameruhusu nafasi ya upendo wa Mungu kwao upotee. Adui naye akapanda cha kwake ndani yao. Upendo wa Mungu ukipotea, upendo wa Mungu ukipoa ndani ya mtu, shetani naye anapanda kitu cha kwake na kinakuwa hot sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye Biblia imeandikwa, kuna mahali nasema watu watamsubiri Yesu na baadaye atasema huyu Yesu Bwana ni muongo, Bwana hajaja, tuendelee na mambo yetu. Na watakapoendelea na mambo yao, ndio huko huko shetani ataendelea kujaza vitu vyake na wao watakuwa wamepotea. Kama kuna kitu cha kutunza na kuendelea kukulia kwenye maisha yako ni upendo. Kwa sababu tangu mwanzo Mungu alizungumza eneo la upendo. Tangu anakuja duniani anasema alipenda ulimwengu, alitupenda. Upendo wa agape. Ninapozungumza upendo, ndani ya upendo kumebeba uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza ukaviomba, kuna vitu unaweza ukawa unavitarajia ili uvipate ndani ya muda mfupi, na Mungu akawa hajaviachia kwenye maisha yako. Usipokuwa umejikita katika kukua na kumpenda Mungu, unamwacha. Unamwacha. Haleluya. Unaweza ukamwacha. Biblia inasema kuna mtu mmoja katika kitabu cha Yohana anaitwa Zakaria, kwa kitabu cha Luka anaitwa Zakaria. Biblia inasema huyu alikuwa ni kuhani wa Mungu, lakini katika ukuhani wake alikuwa hana mtoto na mke wake Elizabeth. Biblia inasema tumbo la Elizabeth lilikuwa limefungwa, alikuwa ni tasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhani lakini hana mtoto. Ukisoma Biblia ni kitu ambacho sio kusema kilikuwa ni rahisi katika akili za kibinadamu kufikisha umri ambao mpaka umepitiliza, mtu hana mtoto na ni kuhani wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake watu wanakuja wana shida za uzazi, wana shida za watoto, anawaombea, wanapokea watoto, wanaondoka. Yeye ni kuhani, hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nafikiri hayakuwa maumivu makubwa kwa kuhani huyu? Alikuwa na maumivu. Lakini Biblia inasema alidumu katika kumtumikia Mungu. Kukosa kwake mtoto hakikuwa kigezo cha yeye kumwacha Mungu wake. Naongea na kanisa. Kutokuwa na kazi si kigezo cha wewe kutokuendelea spidi ya kumtumikia Mungu au kumwabudu Mungu. Ndoa yako kutokuwa na changamoto haikuondolei wewe kutokuendelea kumpenda Mungu wako, kwa sababu Mungu hapimwi katika vitu hivi ambavyo sisi tunaviwaza kama wanadamu. Haleluya. Natamani unielewe, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka akiumbe upya ndani yako. Amefikisha umri mrefu sana, ila kwa sababu alidumu katika kumtumikia Mungu. Biblia inasema Ameingia kule, malaika wa Bwana wakamtokea. Kwa nini unahitaji uvumilivu kama unampenda Mungu? Kwa sababu hujui ni siku gani yako ya kujiliwa na yeye. Hujui ni wakati gani Mungu anaweza akabadilisha kitu kwenye maisha yako. Haujui ni majira gani ambao ndani ya dakika Mungu anaweza akageuza kila kitu. Ilikuwa ni siku moja. Kwa nini siku zote malaika walikuwa hawajawahi kumtembelea? Kwa hiyo kwa nini iwe siku hiyo? Manake alidumu katika kumpenda Mungu. Alidumu katika nafasi yake. Alidumu katika kumwamini Mungu wake. Ya kwamba hata kama sina mtoto, ninajua Mungu ana watoto, atanipatia. Na hata asiponipatia, hakitakuwa kigezo cha mimi kutokumtumikia. Ni mpaka uwe na hali ya juu ya ukomavu katika upendo. Haya maneno huwezi kuyazungumza hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao huwa ni wapitaji kwa Mungu. Anapita, Mungu anipe kazi, alafu niendelee na mambo yangu. Lakini Mungu anawatafuta wale watakaodumu ili awafundishe, ili awaelekeze, awape hazina zake ili waweze kuwa msaada kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo kwa kujijua hivi amewahi kujisemea mwenyewe, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Haikuwa maneno rahisi, kwa sababu akizungumza mpaka anafikia hatua hiyo, kuna vitu ambavyo alivivumilia Paulo kwa sababu ya Kristo. Naongea na kanisa. Kuna vitu alikubaliana navyo Paulo kwa sababu ya upendo wake kwa Kristo, mpaka anakuja kusema ni kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo. Anasema kuna kipindi alitumbukia kwenye maji, kuna kipindi alipigwa bakora, kuna kipindi alikosa chakula, kuna kipindi alidharauliwa, kuna kipindi mji mzima walimdharau, aibu zilienea kila siku na kila sehemu. Lakini kwa sababu pendo lake lilikuwa ni kwa Kristo na upendo wa Kristo ulikuwa ndani yake, hakikuwa sababu cha yeye kumtenga na Kristo. Leo hii kuna vitu vingi ambavyo vimetutoa kwa Kristo, vimetutenga na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Vimetutenga na upendo wake. Tumeupima upendo wa Mungu katika vitu, ambapo upendo wa Mungu hauko katika vitu. Upendo wa Mungu hauko katika vitu. Upendo wa Mungu umejikamilisha wenyewe. Unaweza ukaniambia, sawa prophetess, lakini sasa kama ulimwengu huu unazungumza maana ya upendo ni hivi na kanisa linazungumza hivi, kwani upendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani upendo ni nini? Kuna maneno ambayo Paulo amewahi kuyazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa wale ambao wamekubali kuingia katika pendo la Mungu, hivi vitu lazima tuwe navyo. Haleluya. Na hapo ndipo utakapopimwa au nitakapopimwa juu ya upendo wangu mimi kwa Mungu. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Nisome pastor. Asante.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho sura ya 13.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Asante pastor, hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza na hapo kwanza. Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika.
Kuna tofauti. Anazungumza habari za mbinguni na anazungumza habari za duniani. Anasema hata nijapoweza mimi mwanadamu kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha za malaika, viumbe vya mbinguni. Yaani naweza nikajua malaika Gabrieli amemwambia nani malaika Mikaeli. Ninaweza nikajua walichozungumza. Hata ningeweza kujua kwamba yule malaika ambaye yuko karibu na Mungu ameweza kuzungumza nini. Hata ikafika hatua nikazijua hizo lugha, nikawaelewa, nikatafsiri, nikazileta duniani kwa wanadamu, nikawapatia. Unajua mtu kuzungumza lugha ya malaika usifikiri ni kitu kidogo. Naongea na watu, sio kitu kidogo mtu kuzungumza lugha ya malaika. Kuelewa malaika wanazungumza nini sio level ndogo, ni kitu kikubwa sana. Naongea na kanisa. Kuelewa kwamba hao malaika wanataka kufanya nini na wanataka nifanye nini na mimi, wakaninong'oneza na wakaniambia, sio kitu kidogo. Ninapokizungumza usikichukulie kama Paulo tu alipoandika pale, kiangalia katika mapana yake na makubwa, kwamba mtu ambaye ameweza nikamsogelea Pastor David alafu nikamwambia Pastor David, malaika wako anasema 1 2 3, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini Paulo anasema nijapoweza kuzijua hizi lugha za malaika, kama sina upendo si kitu. Je, upendo ni nini? Anasema nijapoweza kuzungumza lugha za wanadamu, nikajua Kichina, nikajua Kiingereza, nikajua Kifaransa, nikajua Kidini, Kihaya, nikajua kila aina ya lugha, nikajua tafsiri zake, nikaelewa maana zake. Vyote hizo elimu zote, hizo lugha zote zikawepo ndani yangu. Kama sina upendo, Paulo anasema mimi si kitu. Nazungumza upendo wa agape, upendo wa Mungu. Manake hata ningekuwa na maarifa makubwa ya kimungu kiasi gani, kama sina upendo ni kitu, ni upepo. Manake nitakipata, nitakuwa nacho, alafu ni rahisi sana kupotea. Ni upepo. Kama sina upendo si kitu. Nikawa kama Danieli aliyeweza kusimama na kutafsiri maneno yale ambayo yaliandikwa wakati wa mfalme, yameandikwa kwenye ukuta, mene mene tekeli na peresi. Nikasimama mbele ya mfalme nikamwambia maana ya mene ni hii, maana ya tekeli ni hii, maana ya hii ni hii. Kama sina upendo si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninaweza nikawa ninaweza kunena lugha zote, nikanena hapa vizuri, na wewe ukanena nyumbani mwako, raba shaka yandarabo shaka pa pa, nikanena vizuri, lakini kama sina upendo, Biblia inanihesabu mimi si kitu, ni upepo. Pastor, endelea kidogo tena.
Mstari wa pili.
Ndio.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Ndio. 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 Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unaona viwango ambavyo vinazungumzwa ni viwango vikubwa sana. Anasema hata ningekuwa mimi ni nabii, ninaweza kutoa unabii wa nchi, wa mataifa. Lakini pia hata ningeweza kuwa na imani timilifu, ninaweza kuamuru mapepo toka, ninaweza kuamuru milima mikubwa mikubwa kwenye maisha ya watu ikaondoka. Kama sina upendo si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani upendo ni kitu cha ajabu ambacho Mungu anataka siku ya leo uweze.
Manake kuna wanadamu ambao tumejificha katika hivi vitu. Ndio maana Mungu anazungumza. Kuna wanadamu ambao kwa sababu ni nabii, ninaweza kutoa unabii wa nchi na wa mataifa, ninajihisi mimi nina upendo, lakini si kipimo tosha kwamba wewe unampenda. Bado si kipimo. Haleluya. Japo ni eneo la upendo, lakini si kipimo tosha au si tafsiri tosha ya kwamba wewe unampenda. Hata nikaweza kuhamisha milima. Ukizungumza mlima usifikiri kitu kidogo. Haleluya. Hebu nipungeni mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Nikaweza kuhamisha milima, yani ule mlima Kilimanjaro nikaupeleka Musoma, nikautoa nikautosa kule baharini. Na anapozungumza mlima hana maana hiyo milima, maanake ni vile vitu vikubwa ambavyo unaweza ukawa unavipitia, tukaweza kuviondoa. Lakini kama sina upendo bado si kitu. Basi endelea. Kuna unabii, kuna imani.
Mstari wa 3. Mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Ndio. Ndio. Asante. Haleluya. Inapelekwa mpaka kwenye mali. Nina mali zangu nikawapatia watu, nikawasaidia watu. Maanake mwanzo, kama unakumbuka somo langu, nilianza kwa kuambia kuna watu wanaenda wanatoa vitu, wengine kwa ajili ya mikataba yao, Bwana Yesu asifiwe, lakini wengine kwa ajili ya kujionyesha. Amina. Mwingine anataka ajionyeshe kwamba na yeye yumo katika ulimwengu. Haina thawabu hiyo mbele za uso wa Mungu. Kwa bado si kitu. Anasema hata nikaenda nikajitosa kwenye moto nikaungua, watu wanione kwamba jamani, mimi nina upendo. Bado si tosha kwamba unapenda. Upendo ni nini? Tuendelee pastor. Haleluya.
Mstari wa 4.
Ndio.
Upendo huvumilia.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Mungu, ukishaingia kwa Mungu, kanuni ya kwanza ya Mungu kwamba yeye anatupenda ni uvumilivu. Mwambie jirani yako uvumilivu. Mwambie tena uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu, kwa sababu kati ya kitu ambacho tunasema Mungu anatupenda ni namna anavyotuvumilia. Mungu angekuwa hana uvumilivu kwetu, sijui ingekuwaje. Na ndio maana kuna kipindi Mungu alikuwa anakasirika, anachoma moto vitu, akikasirika ardhi inafunguka inameza watu, mpaka kipindi cha Nuhu. Nuhu alikuwa anajua kabisa Mungu siku nyingine akikasirika tena ataachilia maji yataua watu, ataruhusu mvua iungue watu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikabidi Mungu aagane na Nuhu. Haleluya. Haleluya. Mungu akamwambia Nuhu, sasa tunaweka agano mimi na wewe, sitakuja kuangamiza tena kwa maji. Upinde wa mvua ukapita, ambao ni wale malaika saba wanaosimama mbele za uso wa Mungu kwa ajili ya agano Mungu aliyoingia nayo na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati huwa tunauona ule upinde, maanake unaashiria nini? Ghadhabu ya Mungu iko juu. Mungu anatamani aweze kuangamiza tena, lakini wale wa malaika wanainama tena mbele za Mungu, wanakumbusha, wanasimama kwa sababu ya lile agano. Mungu anasamehe, aangamizi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuvumilia vingi sana,